Hallelujah. Praise God. Nakusalimia katika jina la Yesu Kristo. It is Pst.Melvin and this is the third episode. We'll be talking about the prophet and the prophecies, and I know you're going to be blessed. Let's pray and then we continue. Dear Father, we thank you, we exalt you, Holy Spirit of God. I thank you for this session as I go to minister and preach your word to your people. My Father, may you help them. May you open their spiritual eyes, spiritual ears, so that they may hear and understand. Holy Spirit of God, help me to speak what you want me to speak. Let me not speak my mind, but your mind. In the mighty name of Jesus Christ, I pray this, believing, trusting in Jesus' name. Amen. So this is the third episode of the Prophets and the Prophecies. And I'm going to be reading from the book of Matthew chapter 24. Matthew chapter 24, verse 5. Yesu anasema, for many shall come in my name, saying, I am Christ, and shall deceive many. For many shall come in my name. The Bible is talking about many. So in this world, many prophets are there than the true people of God. The false prophets are many than the true prophets. I don't know why Jesus spoke about false prophets and he did not speak anything about the true prophets. Jesus is warning the disciples about the false prophets and he's not speaking anything about the true prophets. The Bible says, I want to read that verse again. Inasema Matthew chapter 24 verse 5. For many shall come in my name. Many shall come in my name. Many shall come in my name. The name of the Lord. Saying, I am Christ, and shall deceive many. When people are being deceived, where is God? That is a question I want to ask yourself. God, through Jesus Christ, he was preparing the disciples about today, about the future, about these days, so that they can be ready, so that they can understand, so that they can have the knowledge. Leo wengi ni wanafunzi, lakini hawatilii maanani kile ambacho Yesu alisema. Ndio maana wengi wanapotea. Watakuja ni wengi, manabii wa uongo ni wengi. Ukiona manabii wa uongo ni wengi, inamaanisha hata wanaowafuata ni wengi. Na ndio unaona hata njia ya kuelekea kuzimu ni kubwa sana na ni pana. Lakini njia ya Yesu imesongwa. Biblia inasema ni wachache wanaoingia, kwa sababu kuna jinsi unatakiwa uwe ili uweze kupenya kwa ile njia. Haikubali mambo yoyote, haikubali vituko vyovyote, lakini njia ya kuzimu unaweza kuishi vyovyote vile. Waweza fanya lolote, waweza kosa kusamehe mwenzako, waweza revenge, waweza fanya ukahaba, waweza fanya usherati, waweza kuishi kwa uongo, waweza kunyang'anya, kwa sababu ni uongo. It is falsehood. Wakati wapendwa, ambapo unafuata mafundisho ya uongo, wakati unafuata nabii wa uongo, maisha yako yote uwaga unaishi ni hasara, na yote yanaishiaga kwenye hasara. Naona wengi wamepoteza pesa zao, wamepoteza mali zao kwa sababu ni hasara. Wengine wamepoteza hata maisha yao. Nakumbuka jambo la Shakahola. Spirit inakuwaga na nguvu zaidi ya masomo. Ndio unaona hata lecturer mzima anaweza kudanganywa. Nimeona watu wakiambiwa Mungu anasema mtoe nguo wote, na watu wakatoa. Na ni kanisani. Na mchungaji anawaambia hamwezi kuheshimu sauti ya Mungu. Na wameambiwa wawe uchi. Yaani hata mtu hawezi kukumbuka Adam na Hawa baada ya kufanya dhambi wakajua wako uchi, Mungu aliwafunika. Alichinja mnyama akawavalisha mavazi, kwa sababu mtu hatakiwi kuwa uchi. God can never contradict himself. Why are people deceived? Because of they are not in Christ. They believe in the false Christs. That's why they are deceived. Another thing, people are deceived because of the numbers. The Bible says many. Sababu watu wengi waga wanafuatana. They don't care where they are going. Hata leo utakuta watu wengi, mtu akitafuta kanisa anatafuta mahali kuna watu wengi. Sio kwa sababu ameenda kutafuta Mungu. Anafikiri mahali kuna watu. I have no problem watu wakiwa wengi ama wachache. That one does not help anything in the kingdom. Haifanyi shetani afanye ama Mungu asifanye. Watu wakiwa wengi ama wachache. Nothing can stop God. Let me ask you, kwa sababu mnakuwa uko na watu wengi kwa maisha yako, does it mean your problems zinakuwaga sorted? Si unapitiaga shida na watu wako wengi wamekuzunguka? Because the problem is not mkiwa wengi ama wachache. The problem is in a person. That problem ambayo iko ndani yako, usipoitatua, hakuna kitu itatatulika. People are searching for solution from outside in instead of inside out. You shall know the truth and the truth shall set you free. Nashukuru Mungu Roho Mtakatifu kwa sababu najua I am ministering to someone. Usikubali kufanyishwa sarakasi. Hebu angalia Matthew 24:11. Yesu anasema, and many false prophets, many false prophets shall rise and shall deceive many. Yesu anatuonya ili kwamba tujue what to do. Do you remember the incident of Cain and Abel? God could speak to Cain, anamuonya, anamwambia Cain, be careful. Don't kill your brother. Sin, dhambi iko mbele inakutegea. Angalia uishinde. God has this behavior of warning. And then you make we unafanya uamuzi. Usipofanya uamuzi sawa, utapotea. Nafsi yako inapotea. God will never decide for you. That's why you see the Bible says, and many false prophets shall rise and shall deceive many. Mbona Mungu anakubali wadanganywe? Si kwa sababu Mungu anataka wadanganyike. Ni kwa sababu wameshapewa warning. Before any incident in our life, ama before hatari yoyote, Mungu waga anatuonya. Lakini mtu waga hasikii. If you are very careful, and that's why you need the Spirit of God in your life. Anytime, hakuna wakati utaingia kwa shida na Mungu hakukuonya. Kila mwanadamu, Mungu waga anawaonya watu. Whether you are born again, whether you are not born again. Ndio maana unakumbuka wakati wa Noah. Noah, Mungu akaongea na yeye, anamwambia jenga safina, akajenga. Akawaambia watu waingie ndani ya safina. Biblia inasema watu walikuwa wanauza na kuoa na kuoana, walikuwa wanafanya shughuli zao, sababu kwenye akili zao walikuwa wanaona kama maisha yao wataishi maisha hayo milele ya kula na kunywa. Ndio maana unaona hata injili leo makanisani imebadilika, ni manyumba, ni mashamba, kwa sababu watu wanaona kama wataishi milele. Ufalme wanauweka wa mwisho. Ndugu yangu, mtu asikudanganye. Pasta wako atakudanganya hapa duniani, lakini atakuingiza mbinguni, atakusaidia. Rafiki yako ambaye mnafanya naye mambo maovu, huyo rafiki unaweza kufa wewe uende kuzimu, yule rafiki yako atubu, amuone Mungu apone. Ndio maana Biblia inasema wawili watakuwa wamelala kitanda kimoja, mmoja atanyakuliwa, mwingine ataenda, mwingine atabaki. Kuwa pamoja haimaanishi chochote. Swali ni una Mungu? Yesu, wakati hiyo inaongea kuhusu wakati wa rapture.
Wawili watakuwa wanafanya the same thing. Kama ni kanisani mko wawili mnaabudu pamoja, mmoja anabaki akisema ripapapapa hapo, na mwenzake anaenda mbinguni, na wote wako kanisani. It is a sad thing, wapendwa. Kwa nini? Kwa sababu ulifuata mambo ya watu au kumwamini Yesu. Ulitaka kutabiriwa manyumba na magari na ukatabiriwa, lakini hajakusaidia. Mungu akusaidie, fungua macho uanze kuona. Hiyo mali unatafuta na pesa unatafuta, yote yako kwenye Kristo ndani. He's a hope of glory. Yuko na kila kitu. Alimwambia Solomon, kwa sababu Solomon, wewe uliniomba hekima, haukuniomba mashamba, haukuniomba maisha ya adui zako, haukuniomba maisha marefu, haukujitakia mali, hata mali nitakupa. Ndio Mungu anasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu na utakatifu wake, mambo mengine mtazidishiwa. Mbona hili somo ni rahisi sana wapendwa, lakini shetani analifanya gumu. Unaenda kanisani unafanyishwa kazi za kuruka, ruka mara 7, kiri mara 100, ruka hamna kitu. Wengi wanakiri maneno ambayo hata kwa maisha hayana nguvu. Sababu chochote ambacho utakiri kina nguvu kama Yesu anahusika kwa maisha yako. Yesu akihusika kwa maisha yako, hata kabla hujakiri, mambo yanafanyika kwa maisha yako. Hallelujah. Thank you Jesus. Twende kwenye book of 2 Peter chapter 2 verse 1 to 3. 1. Inasema, but they were false prophets also among the people. Hii kitu haijaanza leo. Hata wakati wa mitume walikuwa. Hata wakati kabla Yesu hajakuja, manabii wa uongo walikuwa. Tutasoma hayo yote kwa hizi episode uelewe. Walikuwa wakati watu wamemkosea Mungu, Mungu akakubali watu wakatekwa wakawekwa kwenye utumwa. Kuna manabii walikuwa wanakuja wanawaambia, Mungu amesema atawafungua, atawatoa, ninaona mambo mazuri kwa maisha yenu. Kama tu leo. Unaona ile verse watu wamezoea kusoma Jeremiah 29 hapo 13, for I know the plans I have for you. Kabla ufike hapo, unaposoma Jeremiah 29 utaelewa kile kilikuwa kinaendelea. Ni manabii wa uongo walikuwa wanakuja kuwapa watu matumaini hakuna. Wanawaambia Mungu anaenda kuwatoa mwezi ujao, Mungu anaenda kuwatoa wiki ijayo. Watu wanaumia, ikifika wiki ijayo hali yao iko vile vile. Kama vile unaona leo unaambiwa hali mingi, unatabiriwa hamna kitu. Sababu shida sio utabiri. Shida sio kile umenenewa. Mungu akawa anawaambia jamani, Jeremiah anakuja, nabii wa Mungu wa kweli. Anawaambia mtakaa hapa, mtatoka wakati wa Mungu. Mtakaa hapa for 72 years I think. 72. Na hiyo ikiisha, ati Mungu atawatoa. Atawapa freedom. Lakini manabii walikuwa wanakuja ni kama wanawatia moyo. Manabii wa uongo wanakaga ni kama wanakutia moyo. Lakini si anakutia moyo, anaua imani yako. Umwamini yeye zaidi ya Yesu. Na hapo ni shida. Yeye anachukua nafasi ya Yesu. Chochote ambacho kinachukua nafasi ya Yesu kwa maisha yako ni miungu, it is a god. Na hiyo inamuudhi Mungu sana. Wacha nikusaidie. 2 Peter 2:1 inasema, but they were false prophets. Kwa hivyo unaona, false prophets. This is a prophet who is false. Anaongea uongo. Kwa sababu yuko false haimaanishi si prophet. Ni prophet lakini ni false, wa uongo. Sio mpaka akwambie kuhusu tunamwabudu shetani ndio muite false prophet. Inasema but they were 2 Peter 2:1. Inasema but there were some false prophets also among the people, even as there shall be false teachers among you, who privately shall bring in damnable heresies, even denying the Lord that bought them, and bring upon themselves swift Destruction. Angalia, hawa watu wanajua kuhusu Mungu yupo, wanajua kuwa Mungu ni kweli anatenda, lakini wanakudanganya wewe, wanaingiza kwa siri. Mafundisho ya uongo waga yanaingizwa kwa siri, sio kwa wazi, kwa siri. Hata yule ambaye anayafanya anajuaga ni uongo. Lakini these false prophets, hawa ma false prophet hawaishiki sana, they die. Waga wanakufa. I know many ambao wamekufa tu. Na hata kama naongea na mtu ambaye yuko katika hiyo line, Mungu akusaidie utubu, ache hizo vituko za kudanganya watu. Na wewe ambaye unadanganyika, ujue kweli so that you can be free. When you have Christ, nimekwambia Christ is a spirit of prophecy. And when you have Christ in you, nimekueleza kuhusu kitambo zamani jinsi Mungu alivyonena na mababa zetu. Leo ananena kuhusu Kristo, ananena kupitia Kristo, kila jambo kupitia Kristo. Kwa hivyo angalia Kristo anasema nini kuhusu maisha yako. Kristo hakuna mahali alidisappoint akadiscourage mtu. Kristo alikuwa anashiriki mpaka na makahaba wanabadilika, maisha yao yanabadilika. Sikuona mahali Kristo akimwambia mtu vunja madhabahu, vunja hii roho, nataka tuivunje kwa sadaka, toa shilingi 100,000 tuvunje hii mashetani. Pesa inaonekana, shetani haonekani. Hebu nataka nikuonyeshe kitu. Mungu anasema kilichozaliwa na roho ni roho. Kama huwezi kumwona shetani, pesa unaiona. Haitoshi kukwambia hivyo, ni vitu viwili tofauti. Mbona uone pesa na shetani haumuoni? Pesa inaonekana, shetani haonekani. Shetani ni roho. Na ngoja nikwambie ndugu yangu, yale mambo usiyoyaona hayo ndio waga ni mabaya sana, yanakuangusha. Na ndio maana unahitaji pia the spirit ambayo haionekani, ambayo ni Mungu. This Jesus Christ, the spirit of Jesus Christ, Yesu Kristo ambaye haonekani kwa macho, lakini kwa ulimwengu wa roho yupo, ili akakupiga, akakuondolee visivyoonekana vinavyokuletea mtego. Unaweza kuwa unang'ang'ana kwa biashara yako, hujui unang'ang'ana kwa nini. Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho waga anaona evidently kabisa, anaona kwa macho kile ambacho kinakuzuia. Lakini usipompa nafasi, atakupigania vipi? Utakuwa mshindi vipi? Mapepo yatakuondoa, yatakuonea. Kila saa utakuwa victim. Utakuwa mtumwa kwa kuhama makanisa. Uhamaji wa makanisa hautakujenga kiroho. Mungu aishi kwa kanisa lolote lile, mtu asikudanganye. Hata Mungu anakuanga kanisani. Mungu aishi kanisani. Anasema your body is a temple of God. The Spirit of God lives in you and you are the temple of God. You are the temple of God. How is your relationship? Ndio maana wapendwa, unatakiwa kutengeneza relationship yako na Mungu because you are the church. Church sio pale pastor anaendanga anasimama pale mbele. Mungu yeye haoni hiyo. Tukienda kanisani, waga tuendi kanisani kutafuta Mungu, tunaenda kanisani kwa ushirika, kukutana na wenzetu, kutiana moyo. Tunatiana moyo kwa yale mambo tayari ambayo yako ndani yetu. Your relationship with God is very important. That is the solution of your life. Mungu atusaidie sana. Nataka twende kwenye kitabu cha Deuteronomy 13:1. Inasema hivi: if there arise among you a prophet or a dreamer of dreams and giveth thee Signs or wonder. Angalia kile Mungu alikuwa. Sasa hapa tunaongea about the past. Nimekwambia the past, God spoke to our fathers through the prophets. Na sasa ukumbuke hizo ni hizo enzi manabii walikuwa. Angalia vile hapa inafundishwa, vile Mungu anatufundisha. Ati nabii akitokea kati yenu, inasema if there arise among you a prophet or a dreamer of dreams and giveth thee a sign or a wonder, and the sign or the wonder come to pass, whereof he spake unto thee, saying, let us go after other gods, which thou hast not known, and let us serve them. Thou shalt not hearken unto the words of that prophet or that dreamer of dreams. For the Lord your God proveth you to know whether you love the Lord your God with all your heart and with all your soul. Angalia hapa Mungu anafundisha kwamba kukizuka nabii kati yenu, alikuwa anawaambia wana wa Israeli, anawafundisha, anawaambia nabii akitokea kati yenu akafanya miujiza, akafanya mambo ya ajabu na mkayaona, alafu akakwambia, akakushawishi twende tukaabudu Mungu, usimfuate. Kwambia twende tukaabudu Mungu usiyemjua. Ni wangapi wanaabudu Mungu wasiowajua? Wengi sana. Wengine wako makanisani tu. Nilikuwa nasikia mchungaji mmoja anasema eti yeye Mungu anamuita yeye Bwana. Kitu cha pili alikuwa anasema eti yeye peke yake na Mungu ndio wanajua siku ya Yesu kurudi. Hata Yesu hajui. Na watu wamejaa, watu wanamsikiliza. Sababu wapendwa, watu wanapenda kusikia stori za uongo. Watu wanapenda kusikia vituko. Mungu akusaidie wapendwa, uunganike na Mungu. Hasa wana wa Israeli walikuwa wanafundishwa, Mungu anawafundisha hata nabii akitokea afanye miujiza, don't be moved by miracles, because even Satan can perform to deceive. Ndio unaona hata Matthew 24:24 inakwambia these false prophets, why are they doing miracles? Not to help people, not to deliver people. Hapana, so that they can deceive. Wapendwa, devil can give you anything to deceive you. Ni kama vile unaona kuku ukitaka kuichinja unaiwekea kamaindi. Yenyewe kwa akili yake waga inafikiria ni chakula unaiwekea, unaimind. Ikienda kushika tu kale kama hindi umeishika. That is how the devil is operating. May God help you usifanyike victim wa kifo. Mungu akusaidie usifanyike victim wa manabii wa uongo. And how shall you avoid this, wapendwa? It is by believing in Jesus Christ. Na ukiokoka umemwamini Yesu Kristo, simama kwa imani. Najua ni wengi ambao unaweza kuwa umeamini na umeokoka, lakini unapitia hali ngumu. Wapendwa, there is a series, an episode I'll be teaching about suffering, about trouble, about temptations. Utaelewa kitu wapendwa. When you are going through an issue, it does not mean Mungu amekuacha. It does not mean, it does not matter how long you are going through a hard situation. Abraham waited for a child 25 years. He was promised when he was 75 years. For how long have you been waiting for your kazi? Hiyo kazi ambayo una. How long have you been waiting for that marriage? How long have you been waiting? Hauna mtoto. Imefika 25 years. Abraham is a father of faith. He waited mpaka Mungu akafanya. Wapendwa, learn patience. God bless you. Wacha tuonane kwa episode 4. Hallelujah. Amen.